Sababu jana ndani ya dakika 10 Yanga kashakosa takriban goli 3.
Yaani nitaka ila kwenye namba tu.
Toa. Ushanielewa? Ndio maana kila kocha alikopo akija anamuona Kibu Denis kwenye frame yake anaingia kwa sababu
Yule lazima. Dube ni yule yule isipokuwa majukumu ambayo watu wamempa tofauti.
hapana, Dube huyu ni Dube Chagamba, hata kama penati 4 weka iwe kwa si.
Si mtu atazidiwa sana afu na watu watazimia huko. Weka. Nawapa hongera GSM kwa ushindi, akaomba msamaha.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye
Yanga walikuwa wanaondoka kwa staili yoyote wanaotaka wao.
wanavyojisikia.
Kuna mtu anapata faida, umeona, na hizi issue za Yanga wachezaji kudai.
Kuna mtu atakuwa na
Kuna mtu anapata faida inaonekana wazi.
ni mechi kati ya Young African alikuwa akikaribishwa na mwenye nyumba wake KMC pale KMC Complex, lakini matokeo wala hujasikia vibaya, ni 6-1. Mwenye nyumba kapigwa na mpangaji vibao 6, afu kafanikiwa kurudisha kimoja tena cha bahati mbaya sana. Nikumbusha kwamba niko na Miraji kwenye touchline ya Finest Online, ambayo kazi yetu kubwa ni kuzungumza yale zile gumzo, vichwa vya habari vilivyozua gumzo kubwa sana kwenye mpira wetu nchini Tanzania. Na nikukumbushe gumzo ambao tunao leo, Young African kumpiga mwenye nyumba wake goli 6-1, akinikumbusha kwamba Young African mpaka hivi sasa wanadaiwa na mchezaji mwingine Jean Othos Baleke, ambaye huyu zamani alichezea Simba Sports Club, lakini kwa hivi sasa ameshaachwa na timu ya Young African na deni lipo tayari, limezungumzwa tayari. Nikumbusha kwamba nikiwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online, huwa tunawezeshwa na wababe wa bima, wataalamu wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima tofauti tofauti kulingana na mahitaji yako wewe ya kibima, wakiwa na bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Hapa namaanisha magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya ujenzi, wana bima kwa ajili ya makazi, lakini usisahau kabisa ya kwamba bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo pale, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza ukascan na kukata bima yako mtandaoni, wakati sisi bado tunamzungumzia bwana harusi aliyepiga hat-trick jana. Lakini usisahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa masaa 24 wanakupa bima katika muda ambao unahitaji. Ila usisahau ya kwamba hii ndio namba yao ya mawasiliano. Kuna kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Lakini hawa makao yao makuu yako hapa hapa jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Rusha Roho. Miraji, bwana harusi umemuona, lakini Key Master
Huyo Stephane Aziz Ki. Yaani anajitafuta vizuri.
aitafuta vizuri, maneno yalikuwa mengi.
Kashuka ila hajashuka kama wewe unavyotarajia.
Kashuka tena. Kilichosababisha Miraji tuzungumze kwamba kashuka ni namba zake alizozitengeneza msimu uliopita,
Sasa hivi sikapata usaidizi pale mbele wa Dube, Mzize, si unajua.
kwa kapunguza.
Kwa hiyo sasa hivi majukumu yake kutengeneza, akipata nafasi anafunga. Lakini kwa msimu ulioisha alikuwa atengeneze na anafunge.
Kwa alikuwa na majukumu makubwa
Mzize alikuwa na majukumu makubwa sana msimu ulioisha. Kwa sababu Pacome majeraha alikuwa anamwandama sana.
hapa na hapa.
Ya Ukwasi ndo atoke nyuma eke mtungi ndani, Stephane Aziz Ki acheke.
Kwa wasipokuwepo wote wawili, timu iko hapa.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo sasa hivi kapunguziwa majukumu Gamba. Sijui unanielewa. Ukiangalia ana Mzize,
Ana Dube, Musonda
Musonda, Mzize na Dube.
na Dube.
Ya.
Kwa kifupi ni kwamba tukubaliane ya kwamba majukumu yalipungua. Kwa hiyo tuseme kwamba msimu uliopita alikuwa anapewa majukumu mawili, kutengeneza na kufunga.
Ipo wazi hiyo wala ifichiki.
Lakini Miraji, tukijaribu kuangalia KMC, magoli 6 walifungwa.
Ndio.
Kipi ambacho ulikiona kilisababisha zile goli 6, namna ambavyo walikuwa wanafungwa? Tumeshakubaliana na kocha alichokizungumza ya kwamba jana Yanga walikuwa kama wako mazoezini kati ya ushambuliaji na uzuiaji.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia, mimi nataka tu lawama tunazipeleka kwa eneo la kiungo, eneo la mabeki kwa KMC, timu nzima.
Timu mzima. Timu mzima kwa sababu hao wa mbele hawakai na mipira, hao wa kati hawakai na mipira, hao wa nyuma hawazuii mipira.
Sasa kama nyie hamfungi, nyie hamkai naye, sisi tunazuiaje?
Tunazuia vipi? Kwa hiyo walikuwa na makosa sehemu nyingi sana. Hawakuwa bora kuwazuia Yanga kipindi wana mpira, hawakuwa bora kipindi Yanga wakiwa hawana mpira. Sijui unanielewa. Yanga akiwa na mpira maana yake anaenda kutengeneza, mona, anaenda kulazimisha ufanye makosa.
Umeona, sasa wao hawakuwa bora kuyakataa yale makosa.
Wanakubali.
Wanakubali. Kipindi Yanga hawana mpira, manake mpira wana KMC walikuwa vile vile hawana utulivu, wanafanya wenyewe makosa kipindi wakiwa na mpira. Ushanaelewa? Kwa hiyo hawakuwa vizuri kwa kila eneo. Kipindi hawana, kipindi wakiwa nao.
Kipindi wakiwa nao.
Umeona? Angalia walivyocheza JKT. Kwa nini walicheza vizuri mbele ya Yanga? Umeona? Waliweza kuwazuia Yanga kuanzia mstari wa kati. Wakija kwao walikuwa wanakataa Yanga wasikimbie, kwa sababu Yanga wakikimbia sisi tutafanya makosa mengi.
Ni shida.
Shida. Kwa hiyo Yanga wasikimbie, alafu tuwe makini sana. Umeona, tusitengeneze makosa kipindi Yanga na tulazimisha tufanye makosa na tuzibe njia za Yanga. Walifanikiwa. Makosa yalikuwepo, lakini makosa mengi walitengeneza wao wenyewe. Hayazidi manne. Umeona, ni matatu. Ni uwezo wa kipa, umeona, na kuna mengine unawalaumu, umeona, kama kina Pacome. Lakini jana vitu kama vile vilikuwa hakuna.
Yaani havipo, yani hauwazuii.
Havipo kabisa. Hawawezi kuwazuia. Yanga akiwa na mpira hatari, Yanga akiwa hana mpira vile vile hatari.
Wakiwa hawana.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wanaondoka kwa staili yoyote wanaotaka wao.
Wanavyojisikia. Kocha anakuambia alikuwa kama wako mazoezini.
Wanavyojisikia. Twende spidi, wanaenda spidi. Tupunguze spidi.
Wakisema tupige 1 2 zinakubali.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wapo huru sana, ndio maana Dube ulikuwa unamuona anafunga na assist. Dube ndo anataka mipira kama ile. Umeona mipira ya batu sana Dube haiwezi. Yaani ile mapambano sana unagonga, Dube ile haiwezi. Ile kidogo Kennedy Musonda unamfukuza mapema, aidha akae nyuma yako au akae pembeni yako.
Yaani unamfukuza mapema hiyo. Kwamba bwana ngoja nimchukue huku, ukisogea mimi nitatoa.
Lakini Dube akili, mpira wa nafasi, Dube aondoke kwenye eneo lake. Ata assist na assist zake ziangalie nyingi zinakuwa ndani ya box. Maana yake anacheza kwenye maeneo yake na atafunga. Maana yake na hata akifunga unamkuta yupo vile vile kwenye maeneo yake. Yaani anakuwa na madhara ya kila aina kwenye kushambulia, umeona, na kwenye kufunga. Yaani anaanzisha mashambulizi na yeye akipata nafasi anafunga. Kwa hiyo jana KMC walikuwa wabovu kila maeneo. Kwa hiyo Kaliongala akaenda kututhibitishia kwenye maiki ya Chagamba. Umeona kama
Kwamba bwana walikuwa tumecheza ovyo
ovyo. Yani hata mazoezini hamwezi mkacheza vile. Kwa sababu Chagamba mnapojiandaa na Yanga, Simba, Azam, umeona Singida Black Star, si ndio? Mazoezi yenu hawezi yakawa nale nale. Lazima kuna ushapu fulani upatikane, kwa sababu hizo timu zenyewe kwanza zina ushapu.
na zinahitaji matokeo muda wowote.
Umeona? Na zinahitaji matokeo ya muda wote, kwa sababu jana ndani ya dakika 10 Yanga kashakosa takriban goli 3.
Yaani nitaka nikuulize kitu na nitaka nikwambie.
Sio, unaelewa? Yaani ile mechi ilikuwa inafanana na mechi yetu sisi tuliocheza na Tanzania Prison. Ila Yanga alitengeneza nafasi nyingi kafunga goli nyingi.
Nafasi zilikuwa ni nyingi.
Sisi tumetengeneza nafasi nyingi, tumefunga goli nyingi, lakini mimi 3 kwangu nyingi, lakini tofauti na idadi nilikuwa mimi nahitaji.
Ya nafasi ambazo mtengeneza.
Kwangu mimi goli nyingi zinaanza 3. Umeona tumefunga goli nyingi, lakini tofauti na idadi mimi nilivyokuwa nataka kwa nafasi tulizotengeneza. Yanga akatengeneza nafasi nyingi na kafunga goli nyingi. Sijui unanielewa. Yanga akatengeneza takriban nafasi 14, lakini kwenye goli 6 sio mbaya. Umeona, na hii ligi Chagamba ni ngumu. Hii ligi inaenda kuamua pointi chache, au hii ligi inaweza kaja kuamua kama msimu ulioisha nafasi ya pili na tatu imeenda kuamua kwa magoli. Inaweza kwenda kuamua vile vile kwenye magoli. Kwa hiyo sisi tunavyosisitizia Chagamba weka, Chagamba weka, kuna hatari fulani tunaiona.
Huenda isionekane leo.
Inaweza sionekane leo, na hatari nyingi waga zinachelewa.
Mpaka itokee hivi watu waione.
Zikija ndio watu wanaenda kufunua sasa mabuku ambayo tayari yashaingia vumbi. Kunguta vumbi, kumbe huu mstari ulikuwepo.
Kumbe ilishaandikwa huko. Ilishaandikwaga kitambo.
Kiamba.
Miraji, Stephane Aziz Ki mara mwisho tulizungumza kabla hajafunga hii hat-trick, ukasema kwamba kama tunakubaliana kwamba Stephane Aziz Ki amepotea, basi tukubaliane pia kwamba anajitafuta vizuri vile vile.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ilikuwa kabla ya jana.
Ndio.
Lakini jana amefunga goli 3.
Ndio.
Ndio tunamaanisha kwamba sasa tunakubaliana kwamba kajipata au bado? Maana mechi bado ni nyingi, afu anakimbizana kile alichokifanya msimu uliopita.
Chagamba, kwa msimu uliopita alichokifanya Stephane Aziz Ki, na ukija kuangalia kwa michezo aliocheza msimu huu, Aziz Ki bado ana namba nzuri. Bado ana namba nzuri.
Bado.
Sijui unanielewa, anafunga goli 6 na assist goli 4.
10.
10 hizo. Sijui unanielewa kwenye michezo mingapi? Kwenye michezo 18. Sijui unanielewa, kwenye michezo 18.
18.
Kwa hiyo ukija kuangalia namba za msimu ulioisha na namba za msimu huu, Aziz Ki anajitafuta vizuri na namba zake zinamruhusu sana. Umeona, za kukuweka we kimya, usimzungumzie kwa mabaya sana, kwa sababu sasa hivi ana mchango mwingi sana. Umeona, anautoa kwa wenzake.
Umeona, na kwa wenzake sasa hivi wana namba mzuri sana tofauti za msimu ulioisha. Sio, unanielewa? Angalia namba za sasa hivi za nani? Za Mzize. Acha za Mzize, nenda za Prince Dube. Anafunga goli 8, anaenda kwa assist 7. 15, kachangia goli 15. Sio tunataka tusimamishe namba? Kwa sababu unajua Chagamba, kuna frame ya mpira.
Ndio.
Yaani una msaada gani kwenye timu hata kama ufungi?
Kwenye kujenga frame.
Kwenye ile frame ya wachezaji 11, wewe una msaada gani?
Ndio.
Huo msaada sisi ndo tuliupata kwa Kibu Denis kwa msimu ulioisha. Alikuwa na namba nzuri kwenye kuassist au kufunga, lakini frame ya timu inatakaje? Frame ya timu inahitaji usaidizi.
Mchezaji kama yule.
Umeona, tunapoanza mashambulizi inahitaji usaidizi. Umeona, tunapopoteza mpira maana yake tunaposhambuliwa.
Mnapopoteza mpira.
Kibu Denis vyote alikuwa anatoa. Ushanielewa?
Ila kwenye namba tu.
Ndio maana kila kocha alikuwa akija anamuona Kibu Denis kwenye frame yake anaingia.
Yule lazima.
Kwa sababu gani? Frame yake inahitaji mapambano. Kibu Denis anaenda kutoa. Si ndio? Kwa hiyo sasa hivi watu wanamhukumu Aziz Ki kwenye namba, wanamhukumu Prince Dube kwenye namba. Tukienda kwenye hizo zo namba, hao wapo vizuri.
Miraji, mbali na kwamba hao wako vizuri, jana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye. Tukakubaliana mimi na yeye kwamba huyu Dube ndio yule yule wa misimu yote iliyopita.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa watu walitegemea kwamba akija Young African atafanya makubwa kuliko kule alikotoka. Lakini ukijaribu kuangalia misimu yote ambayo Dube anacheza, unaona kabisa namba zake ndo hizi hizi. Namba zake ndo hizi hizi, yani hazina mabadiliko makubwa. Unakubaliana na sisi ya kwamba Dube ni yule yule isipokuwa majukumu ambayo watu wamempa tofauti.
Hapana, Dube huyu ni Dube ambaye alikuja msimu wa kwanza Azam, anafunga goli 15. Ndio Dube huyu. Lakini hapa kati sio Dube huyu. Dube huyu ni yule wa kwanza.
Ni yule wa kwanza
Wa kwanza Azam anafunga goli 15. Zaidi ya kufunga goli 15 kwa miaka loka Azam, nitajie Dube yupi ana namba mzuri kama hiza Yanga.
akufika.
Twende pale Azam. Pale pale Azam twende. Mimi nasema Dube huyu ni yule Dube Azam alofunga goli 15. Nitajie msimu mwingine Dube alikuwa na namba kwenye michezo 18 Azam. Katika michezo 18 anaenda kuchangia goli 15, zaidi ya ule msimu ambao aliogombaniana kiatu na Boko, akagombaniana kiatu na Mugalu na yeye. Nitajie msimu gani mwingine?
Kwa hii haijatokea, ndio inaweza ikatokea msimu huu
Haijatokea ipo Yanga. Yaani kinachomhukumu Dube ni kutolewa tu Champions League, ni basi Chagamba
kwamba jukumu alilopewa
peke, kwa sababu Chagamba ukienda katika mastreka msimu huu hawakupishana sana na hamna hata striker mmoja mwenye goli 14. Nitajie nani?
bado
Unakuta 10, unakuta 11, unakuta 9, unakuta 8.
9 7 7 7
Sasa Dube jana peke yake katoa assist 3. Umeona Aziz Ki kapiga penati 2.
hat-trick assist.
Haya tuchukulie Dube angepiga zile penati yeye angefunga. Angekuwa na goli ngapi sasa hivi?
Maana yake sasa hivi namba ingekuwa iko vizuri.
Maana yake angekuwa na goli 10. Ushanielewa? Angekuwa na goli 10.
Na goli 10.
Na katika hizo goli anazofunga Dube hana penati ujue. Kama kuna penati basi naona haizidi 1 au 2. Lakini mimi sikumbuki kama Dube kwenye goli zake zile 8 ana penati. Sijui nani, sikumbuki, ila kama anayo basi haizidi 2. Sijui unanielewa?
Miraji, mimi
Kwa hiyo Chagamba, Dube ana namba mzuri. Yaani kwa Azam misimu yote alifanya, alokaa pale, alifanya msimu
mmoja.
Sijui unanielewa? Kinachomhukumu Dube, kinachomhukumu Stephane Aziz Ki au kinachohukumu Yanga kutolewa Champions League. Lakini Yanga kwenye ligi bado yupo vizuri.
Miraji, mimi katika wachezaji ambao pale Young African nawaogopa na naona nitishio ni Max Nzengeli na Clement Mzize. Haimbwi Clement, lakini ipo siku watu watamkumbuka. Haimbwi.
Mzawa ndo kinachomhukumu. Kinachomhukumu Mzize ni mzawa.
Miraji, umeona shughuli ya Chama jana?
Nimeiona shughuli ya Chama, nimeiona shughuli ya Khalid Aucho, Max Nzengeli karudi kwenye ubora sana. Refa jana akachezesha vizuri sana kwenye penalti 3 kaeka 2, ile moja nimemuelewa kwa nini hajaweka, kwa sababu katafsiri mpira umefuata mkono, kwa sababu mtu ulimgonga bahati mbaya. Lakini jana refa kachezesha fair, kila penalti kaweka. Kila penalti kaweka, usikii lawama. Usikii?
Lawama.
Sasa nashangaa kwa nini kwenye dabi haitokei vile.
Yani kwenye dabi haiwezi katokea hivyo.
Hey!
Asi mtu atazidiwa sana afu na watu watazimia huko.
Chagamba hata kama penalti 4 weka, iwe kwa Simba iwe kwa Yanga.
Weka. Si ndio sheria ulizosomea?
Jana bwana Chagamba mimi kanifurahisha kichizi mwanangu. Yule bwana mdogo kanifurahisha kichizi jana. Kanifurahisha kichizi. Penalti zote kaweka. Zote kaweka Chagamba. Na penalti zingine kama haupati marudio unaweza ukasema sio penalti.
Lakini ukiangalia kwenye marudio unaona huyu macho yake yako sharp sana.
Kaka ehe. Ya, kwa hiyo wanaona. Ila dabi tu ndio hawaoni.
Dabi hawaonaje?
Kwa hiyo jana mechi ya Yanga, mechi ya jana nimeenda nimecheki mechi ya Tabora na Tabora na Ken Gold.
JKT na Ken Gold.
Namuona Saadi Mauya mchezaji mkubwa anaenda kufanya ushamba ambao hauna tamana, anaenda kuleta pressure mchezo ambao hauna pressure.
Miraji.
Kacheza michezo mingi sana yenye pressure, kaenda kwa kosti wenzake.
Miraji, unapomsajili mchezaji kama Zawadi Mauya kwa Ken Gold ni kama unaleta mlezi.
Mimi refa kanifurahisha sana. Yule alichukulia ukubwa wake kama refa hawezi kumwadhibu kwa kadi nyekundu, anaweza kampa njano tu. Hauwezi ukaenda kumshambulia mwenzako vile.
Vile.
Hata kama kacheza rafu, refa sikaona, yeye ndo ataenda kuamua. Wewe nani unaenda kumhukumu?
Na ni mfano mbaya sana kwa mchezaji mkubwa.
Mimi nimefurahi sana sana marefa wa jana aliochezesha mechi ya Ken Gold na Tabora, aliochezesha mechi ya Yanga na KMC, aliochezesha mechi ya Namungo na nani? Namungo na nani Tanzania Prison. Ai. Walichezesha vizuri sana. Hizo mechi nimeziona. Wamechezesha vizuri sana Chagamba. Sana sana sana.
Miraji, tuende kwenye kauli ya kocha.
Ndio.
Jana anazungumza ya kwamba namaanisha KMC.
Ndio.
Ulisikiliza kwanza ile press kabla sijazungumza nachotaka ulisikiliza?
Sikiliza. Nimesikiliza. Mimi nishakwambia Chagamba, mechi kisha nasikiliza makocha na mashabiki wenzangu.
Cha kwanza ambacho amekizungumza coach ni kwamba alizungumza vitu vinne. Cha kwanza alizungumza ya kwamba tumecheza vibaya.
Ndio, nimemsikia.
Vibaya mno. Cha pili akasema tulikuwa kama tuko mazoezini, ushambuliaji dhidi ya ulinzi. Tunafahamu haya mazoezi eh?
Nimemsikia vizuri sana, ndio maana nikwambiaje Chagamba, unapojiandaa na timu kubwa hata mazoezi yenyewe yanakuwa yanachangamka, lakini sio kama jana.
Lakini kuna kauli moja alizungumza Miraji, kuna jambo hapa kama hajakaa sawa.
Vipi?
Akisema nawapa hongera GSM kwa ushindi, akaomba msamaha.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye mbele tena baadaye kusema kwamba anawapa hongera Young African, akasema tena anawapa hongera GSM na akuomba msamaha. Uliona?
Ni kweli nimeisikia.
Ulisikia?
Mara kwanza nikajua bahati mbaya, mara pili nikaona kumbe hata ile ya kwanza sio bahati mbaya. Umeona ni kitu ambacho alikipanga.
Kama alitaka ujumbe katoke.
Umeona alikipanga na alikipanga kukiongea.
Ni kama wachezaji
Alikipanga kukiongea, kwa hiyo kakiongea kinafikirisha kitu fulani, kinafikirisha sana.
Ndio.
Lakini mimi kitu ambacho kinachoniacha hoi, kwa nini nyinyi hamuulizi pale pale maswali? Kama kocha, mbona hii GSM inatawala sana kwenye mdomo wako?
Hapana Miraji.
Mara kwanza umeomba radhi, hii ya pili vipi? Mnakaa kimya tu, tunakosa majibu. Yaani sisi tunakosa majibu kupitia nyinyi.
Lakini aliomba msamaha.
Chaga ya sawa, ya pili.
Akuomba msamaha na alinyosha.
Sasa mnatakiwa mumkumbushe. Nyinyi mnatunyima sisi majibu.
Sasa Miraji, ngoja.
Unajua Chagamba milolongo mingi sana. Umeona kwenye hizi presi za makocha. Chagamba nyinyi ndio mnatusababisha sisi tuendelee kubishana vijiweni.
Sawa Miraji. Sasa ile kauli iliishia vile na akuulizwa zaidi. Ila ukijaribu kuifikiria inawezekana tafasiri mbili ama tatu.
Ina ukakasi, ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, unajua Kaliongala kacheza Yanga kwenye level kubwa.
Ndio.
Umeona 99 wanaingia kina Ali Mayai, umeona kina Patrick Mangunguli, JJ Okocha hujamshuhudia Chagamba. Umeona na hao wote wametokea Bajalo kwenye Ndondo Cup. Ndio maana unamkuta Kaliongala, Ali Mayai wanaheshimu sana mashindano ya Ndondo Cup.
Mashindano ya mtaani.
Wanajua walipotoka. Umeona na wanajua wametoka kwenye timu za aina gani. Bajalo ilikuwa ni timu kubwa, lakini ilikopo haina level ya kucheza kwenye maligi, sijui daraja ya kwanza, sijui la pili.
Ila mtaani sumbua sana.
Lakini kimtaani unapotaja Bajalo TP Africa, unaona unapotaja Seabreeze, unapotaja National, unapotaja Ruby, unapotaja Faludume, unaona oya wewe Uzuri Star, oya baba.
Farujeuri.
Oya, kulikuwa kuna viumbe.
Hatari.
Faulo anazopiga Stefan Aziz Ki alikuwa wanapiga Yusuf Shabebe. Achana na huyo mtu.
We.
Ukienda TP Africa muulize mkubwa Bebe. Vile vitu anavyofanya Stefan Aziz Ki zile faulo. Baba, ile kopi, haki ya Mungu nakwambia.
Kuna watu walikuwa wanapiga.
Hujamshuhudia Shabebe. Baba, yani inapigwa faulo mpira unaenda kwenye speed baba. Yani unaweza kusema kama umepigwa na mashine.
Miraji.
Sijui unanielewa Chagamba. Ndo amekwenda. Kwa hiyo sasa Kaliongala kuitumia ile kauli unaweza kusema kama kajivua, kama yeye ni Yanga lakini kwenye kazi haleti uyanga. Kama kocha Tabora. Kama kocha Fountain Gate.
Fountain Gate ndio.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo inafikirisha vitu vingi. Au Kuna maelezo aliwapa wachezaji wake hawakutekeleza, mona wakafanya labda vitu walopewa labda na GSM.
Hawakuyafuata vingine tofauti.
Yaani kuna ukakasi mwingi sana kwenye ule kauli. Lakini nyinyi ndio mnatunyima kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kumuuliza maswali, kwa nini GSM inatawala kwenye mdomo wako? Angetupa jibu ambalo lilikuwa sahihi, wala sisi tusingeongeza majibu yetu huku mtaani.
Lakini mimi nahisi Miraji hata kama angeulizwa asingetoa jibu.
Angetoa.
Asingetoa.
Angetoa.
Angesema nimepitiwa.
Angetoa mara mbili.
Nimepitiwa. Nimepitiwa.
Mara mbili.
Pale kuna ujumbe ulikuwa unatakiwa upenye.
Bahati mbaya moja wewe.
Pale kuna ujumbe ulitakiwa
Chagamba, bahati mbaya moja. Sio mbili.
Bahati mbaya moja.
Yaani mimi nikupige konzi nge bwana samani, alafu nimekaa tena tena nge. Mimi nimezamilia ubaya baba. Nimezamilia ubaya.
Wewe umezamia ubaya. Mwenda kati ya chuma ya sita.
Nimeiona chuma ya Mwenda ndo kama chuma aliokosa mwanangu wa Yateba. Nilipoona ile goli la Mwenda nilicheka.
Ukasema Mwenda anafunga.
Nilicheka sana. Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Tunashindwa kueleweka sasa hivi. Lakini Chagamba sisi kipindi tunapokuja kueleweka pasha kucha.
Pamesha kucha.
Mimi nakwambia Chagamba, Yanga juu juu hajatulia, hiyo ifichiki. Yanga kwenye uongozi wao wa juu hapa hajatulia.
Kuna shida.
Kuna shida, kuna pande zaidi ya mbili.
Na tena sio ndogo.
Lakini Yanga kwenye pichi wakizidiwa tunajua kabisa soka wamekamata wapi, kimbino wamekamata. Lakini wakimkamata mtu ambaye anacheza zaidi ya mazoezi, anakupa ta 10.
Hawaliziki.
Anakupa ta 10. Yaani unawacha free. Yanga ukiwacha free ni hatari ujue. Yaani Dube po free, yaani nafasi zipo wazi. Wewe. Khalid Aucho jana anasogea, kuna pasi kama mbili, kuna moja alimpa Mzize, kuna moja alimpiga Stephane Aziz Ki, Aziz Ki akauchopu Mudathiri yeye akakosa. Yaani mpaka Khalid Aucho anasogea kwenye zoni ya mwisho, wakati Khalid Aucho asogeage ovyo ovyo.
Wala kuvuka kwenye kile kiduara chake.
Wala avuki. Ukiona Khalid Aucho mpaka anasogea kama vile anacheza namba 10.
Ujue kuna shida. We timu una.
Wewe ujue wewe baba, wewe utakula 5 au 10.
Timu una. Timu una.
Sio kila anopigwa 5 kachukua kibunda na GSM.
Wengine wameingia kwenye mfumo.
Wengine wameingia kwenye mfumo.
Kwa tunaweza kocha tukasema aliongea bahati mbaya labda.
Ameongea bahati mbaya, ila vijiweni si unajua tunakuwa tuna majibu yetu. Nyinyi ndio mnatujibu majibu. Kwa tunakuwa na majibu yetu kwa sababu Simba na Yanga tunakuwa tuna fikira nyingi sana, kwa sababu ule utani mpaka unapitiliza.
Yaani jana kuna sehemu nimekuta
Kuna kipindi tunatoka kwenye ule ushabiki wa mpira. Umeona tunaingia sasa kwenye ule ushabiki ambao sio wa mpira, ndio maana tafsiri zinakuwa za ovyo.
wa mpira tena. Bana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye kile kilichotokea jana. Young African amempiga mwenye nyumba. Imagine Miraji mwenye nyumba. Watu majeuri. Mwenye nyumba.
Ukiingia Chagamba unakufa tu.
Baleke bana anawadai Yanga.
Chagamba, unajua Chagamba issue ya Baleke bwana, mimi nimeisikia sana kwenye mitandao, nikaingia in deep sasa kwenda kuifuatilia ni kweli. Nikaja kugundua ni kweli. Chagamba kuna vitu viwili. Kuna mtu anapata faida, umeona, na hizi issue za Yanga wachezaji kudai.
Kuna mtu atakuwa na
Kuna mtu anapata faida inaonekana wa juu. Kwa sababu haiwezekani kila siku wewe, na ukija kuangalia ni kweli kuna mtu anapata faida. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Kuna uchekechaji.
Kuna uchekechaji upo. Alafu huyo mtu wala hatoki mbali, atakuwa mule mule ndani, ila atakuwa mkubwa.
Yaani ana mamlaka.
Ana mamlaka. Iko cha kwanza. Cha pili, na hii hata wale wachezaji atakuwa na wapanga.
Ndio.
Amini mimi nakwambia Chagamba. Amini, na hii hata wale wachezaji atakuwa na wapanga. Hivi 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 kafumue hapa.
Ukishafumua pale hiyo kesi halali hiyo.
Ukishafumua hapa changu ingiza kabisa kule. Hiyo kesi halali ndo tunakula hivi mdogo wangu.
Maisha haya.
Maisha.
Kuna mpira afu kuna umri kwenda.
Kuna mpira afu kuna umri kwenda.
Umri kwenda. Umri ukishaenda lazima mgawane ile pensheni.
Kwa hiyo issue ya Baleke ni kweli, mimi nimeingia ndani, umeona, nina vyanzo vyangu, nimeambia kweli. Umeona, lakini nikaja kurudi tena nikaagiza kweli, akaambia mara moja kuna mtu anapata faida hii.
Kuna uchekechaji. Si unaelewa maana uchekechaji?
Vunga, vunga. Kwa hiyo sitaki kuizungumza sana kwa undani, kwa sababu sasa hivi ukiingilia kwa undani gamba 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 gamba.
Namba ya Miraji. Namba ya Miraji mnayo. Namba ya Miraji mnayo. Hiyo taarifa hiyo ipo kamili yani. Sasa unajua kuna vitu vingine ambavyo bwana nikumbusha tulikuwa tunawezeshwa na wataalamu wa bima MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima tofauti kulingana na changamoto zako, na usisahau ya kwamba wanafanya kazi masaa 24. Hawa ni mawakala wa MJ ambao wanapatikana Tanzania nzima, lakini vile vile visiwani Zanzibar.
Fanya kazi masaa 24, kazi yao kubwa wakupewe bima katika muda unaohitaji, lakini QR code pekee unaweza kuskani ukaondoka na bima yako ama ukakata bima yako. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumzia madeni ya Young African, lakini sasa kwamba namba yao ya kuwapigia ni na makao yao makuu ni pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Ukifika jengo la Victoria Place, hayo barabara ya Bagamoyo hiyo, kama unatokea mjini, jengo liko kushoto kwako. Floor namba 1 pale kuna branding kubwa utaiona pale ya MJ. Ukifika hapo waambie unachokihitaji, ama kama huielewi bima ya akina mama, bima pendwa ya kifurushi maalum kwa ajili ya akina mama, wapigie simu namba hii hapa, ama unaweza kufika pale kwa ajili ya kuuliza, bila kusahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic, Miraji nataka aende kwa Kauga.
Kwa Shalfani eh? Mimi mwenyewe nataka nisogee. Kuna vyombo vimeshuka.
Wewe
Baba, kuna vyombo vimeshuka. He.
tutakupeleka kule, halafu tukuonyeshe kitu gani ambacho kinafanyika. Si unajua kuna mambo yanakuja hapo mbele. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao wao makao yao makuu ni hapa jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo.